Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: ushiriki wa Tanzania kwa miaka 9 katika bodi ya ukaguzi na uangalizi wa hesabu za Umoja wa Mataifa wafikia tamati. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa nchi hiyo afunga safari mpaka makao makuu ya UN. Kuna nini? Na leo katika mashinani tunabisha hodi Kenya kwa mkulima mwenye ulemavu Alex Kiheru anayetumia ujuzi wa IT kuendeleza kilimo chake. Kwa hayo na mengine mengi, karibu. Ni Jumatano ya tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote katika mada kwa kina ambayo leo utamsikia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania ambaye yupo hapa jijini New York, Marekani. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Kamishna mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet amesema kutokuwepo kwa usawa wa chanjo ya COVID-19 si haki na ni kinyume na maadili. Akizungumza hii leo kwenye semina maalum mjini Geneva, Uswisi, inayoangalia changamoto, maendeleo na fursa za chanjo ya COVID-19, amesisitiza kuwa hakuna aliye salama hadi pale kila mtu atakapokuwa salama, na kukosekana kwa usawa wa fursa ya chanjo kwa watu wote hivi sasa kunaongeza muda wa kuendelea kwa janga la COVID-19. Amehimiza kuwa janga hili ni mgogoro wa kimataifa na linahitaji mshikamano na hatua za kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa ombi la dola bilioni 9.4 za dharura ili kuwafikia zaidi ya watu milioni 372 wakiwemo watoto milioni 177. Kwa mujibu wa shirika hilo, fedha hizo zitatumika kuwasaidia wale walioathirika na mgogoro wa kibinadamu ikiwemo vita, mabadiliko ya tabia nchi na janga la COVID-19 kote duniani. Na watu wenye asili ya Afrika wanakabiliwa na ubaguzi wa kimfumo unaofanana nchini Ureno licha ya kuwa wanaishi katika mazingira tofauti, wamesema wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa baada ya kukamilisha ziara yao nchini humo. Akizungumza kwa niaba ya wenzie katika taarifa yao ya pamoja iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, mkuu wa kikosi kazi cha wataalamu wa haki za binadamu kuhusu watu wenye asili ya Afrika Dominique Day amesema utambulisho wa Ureno unaendelea kuainishwa na ukoloni wake wa zamani, biashara ya utumwa na usafirishaji haramu wa watu wa Afrika, na juhudi za kuleta usawa wa rangi bado hazijakabiliana na umuhimu wa mazungumzo ya kina ya utambulisho wa Ureno. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutaelekea mashinani nchini Kenya. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kwa miaka 9 Tanzania imeshiriki shughuli za ukaguzi wa fedha za Umoja wa Mataifa ikiwa mjumbe wa bodi ya ukaguzi, na kupitia jukumu hilo wameweza kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali duniani, na sasa jukumu hilo limefikia tamati. Tujiunge na mwenzangu Lea Mushi ambaye amefanya mahojiano na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania CAG Charles Kichere.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania Bwana Charles Kichere amekuwepo hapa katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani kwa muda wa siku 2 wakiendelea na vikao. Nimekutana naye na kuketi naye chini kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Mheshimiwa CAG, karibu sana katika Umoja wa Mataifa. Labda ungeanza kutuambia kifupi nini hasa kimekuleta katika Umoja wa Mataifa?
Kilichotuleta hapa ni kuhudhuria mkutano wa 61 wa jopo la wakaguzi wa taasisi za wa Umoja wa Mataifa na taasisi zake. Kama mtakumbuka, mwaka 2012 Tanzania iliingia kama mkaguzi wa Umoja wa Mataifa na taasisi zake. Ndio mwaka huu tunaondoka sasa kwenye jopo la wakaguzi wa Umoja wa Mataifa, kwa maana ya miaka 6 tukiwa ni wakaguzi kwa kwenye bodi ya ukaguzi na kwenye jopo la wakaguzi. Miaka 3 tumekuwa kwenye jopo la wakaguzi, kwa maana panel of auditors. Tulikuwa kwenye United Nations Board of Auditors, tumetoka sasa tumekuwa kwenye panel ya auditors, ambapo sasa leo tumetoka rasmi na nimeshatoa hotuba yangu ya kuwaaga wenzangu.
Nashukuru sana CAG. Kwa hiyo kwa miaka 9 kwa ujumla, ipi tathmini yenu hasa katika kazi zenu mlizofanya?
Tathmini yangu nadhani kuwepo katika chombo hiki cha Umoja wa Mataifa kimetusaidia kama nchi kuelewa nini kinafanyika na kuongeza ujuzi wetu katika mambo ya ukaguzi. Na Tanzania imechangia katika nafasi hiyo kwa kutoa ushauri mbalimbali. Kama nitakavyokuambia, tumekagua maeneo mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Kwa mfano, tumekagua hizi wanaita misheni za ulinzi na usalama mbalimbali, Lebanoni, tumekuwa Somalia, tumekuwa MONUSCO ya Congo, tumekagua bei. Yaani tumetoa mchango wetu mkubwa sana katika eneo hilo, lakini pia tumevuna ujuzi mkubwa sana kutoka humo. Kwa hiyo ujuzi baadaye unaupeleka nyumbani sasa.
Kwa hiyo wewe unapeleka nini sasa, unaondoka nacho nini kutokea Umoja wa Mataifa?
Kusema kweli, kutoka Umoja wa Mataifa tunaondoka na vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo vimetusaidia sisi. Umoja wa Mataifa ukiangalia, hawa wenzetu wako advance kidogo kwenye masuala ya mifumo, masuala mengi, ukaguzi wa kukagua mifumo, kukagua hayo mashirika, kwa mifumo yao kweli iko juu sana. Kwa hiyo na sisi tumejifunza sana kukagua mambo ya mifumo hasa. Kwa tumekuwa na utaalamu, tumejenga utaalamu mkubwa sana kukagua mifumo, pia kukagua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba imetusaidia sana kujengea uwezo vijana wetu katika kukagua maeneo mbalimbali, na nyumbani tunaenda kukagua sasa, tunakagua vizuri kwa sababu wameshakagua, waishafanya hiyo, na nyumbani sasa tunaendelea, ukaguzi wetu unaimarika kutokana na jinsi ambavyo tumejifunza kutoka maeneo ya wenzetu.
Kuna changamoto zozote ambazo mlikutana nazo na kama zipo mlizitatuaje?
Kwa kweli kukagua Umoja wa Mataifa kuna changamoto nyingi. Kwa mfano sisi, changamoto ya kwanza unakagua Tanzania, kwa maana tuna matakwa yetu ya kikatiba. Kwanza lazima tukague Tanzania, tukague kwa maana mahakama, tukague serikali na bunge na mashirika ya umma na kila kitu. So kuta vijana wetu, yani numbers, yani ya idadi yetu ni kidogo. Kwa hiyo inabidi ubalance kukagua Umoja wa Mataifa na kukagua nyumbani utoe ripoti. Kwa hiyo tulijitahidi sana kubalance ya mambo na tukafanikiwa, lakini tumeweza kukagua huku na kukagua nyumbani, na wote tumekuwa tukitoa taarifa kwa umakini na kwa wakati. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza vijana wangu kwa sababu wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatimiza majukumu ya nyumbani, tunatimiza na majukumu ya Umoja wa Mataifa bila kuangusha sehemu yoyote. Vijana wangu wamejitahidi. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni kujenga uwezo kwa vijana wetu. Ilibidi tujenge uwezo mkubwa sana kwa vijana wetu. Lakini niwaambie kwamba ukaguzi wa Umoja wa Mataifa unagharimiwa na Umoja wa Mataifa wenyewe. Kwa hiyo tumetumia hizo resources ambazo tunapata kuwajengea uwezo vijana wetu. Vijana wetu wako vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto za uwezo mwanzo, lakini tumeujenga umekuwa vizuri. Lakini tatu ni ukaguzi wenyewe. Ukaguzi wa Umoja wa Mataifa unaenda nchi mbalimbali. Kwa mfano, nimesema awali kwamba tunakagua hizi mission za ulinzi na usalama za amani duniani. Unaenda Afghanistan. Afghanistan ukienda pale, vijana inabidi walale kwenye makambi ya majeshi ya Umoja wa Mataifa. Wanaenda kukagua huku wanalindwa. Unaenda Somalia, unaenda Lebanon. Unaona changamoto hizo. Kwa hiyo unakutana changamoto nyingi, lakini pamoja na hayo yote Umoja wa Mataifa ukawa unatusaidia, vijana wetu wakawa wanalindwa vizuri. Kwa hiyo ni changamoto hizo, lakini tumekabiliana nazo mpaka mwisho tumetoka.
Tukiwa jina letu la nchi yetu limekuwa ni jina zuri sana.
Kwa kazi hiyo nzuri mliofanya na vijana wako, mnaweza mkarudi tena kwenye bodi kwa hiyo miaka 6?
Bodi tunaweza tukarudi. Utaratibu ni kwamba ukishamaliza miaka yako 6 unaondoka, lakini ukiondoka hukatazwi kurudi tena. Kuna mifano wenzetu China walitoka wamerudi. Kwa hiyo kuna tunachotaka kukifanya sisi, tunakuwa tutaomba hizi kazi tena baada ya kuwa tumetoka, tutaziomba na Mungu akitujalia tunaweza tukarudi. Na niseme jambo moja kwamba anayechaguliwa kwenye ukaguzi sio CAG kama Kichere au nani, lakini anayechaguliwa ni nchi. Kwa hiyo hii inataka na nchi na yenyewe ijiposition kuona hizi nafasi kitoka, tukiziomba na nchi isaidie. Ni nafasi kubwa sana kusaidia, kwa maana wenzetu balozi wa UN hapa, lakini na nyumbani pia. Na nimeshawasiliana nao, tunaongea na balozi, tunaona jinsi ambavyo tunaweza kufanya, kwa sababu tumeshapata uzoefu. Na wenzangu nimewaomba kwamba tukiomba basi sisi tushakuwa wenzao sasa, tuko ndani, tushaingia mle ndani. Kwa hiyo tukiomba pia wasisite kutusaidia ili tuweze kurudi. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaweza tukarudi baada ya kuwa tumemaliza muda wetu. Lakini labda niseme pia nisisahau niwashukuru watangulizi wangu, Mzee Uto ambaye yeye ndiye aliwezesha Tanzania akiwa pale CAG, ndiye aliwezesha Tanzania kuingia Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza mwaka 2012. Amefanya kazi nzuri, akatoka akamwachia Profesa Asadi akafanya kazi nzuri. Alikuwa ni mwenyekiti wa hii panel mwaka 2016 na 17. Ametoka na mimi nikaingia pale, lakini hao wenzangu kusema kweli walijenga misingi mizuri. Mzee Uto akajenga msingi mzuri kabisa kabisa kwamba tumewahi kuingia huko. Sasa tunaona tunapata nafasi za kuitangaza nchi yetu katika eneo la ukaguzi, tunaenda kukagua maeneo mbalimbali baada ya kuwa tumekagua Umoja wa Mataifa.
Pongezi kwa Tanzania kwa utumishi wao wa miaka 9 katika Umoja wa Mataifa. Bila shaka vijana walioongeza ujuzi watautumia vema katika nchi yao. Na sasa ni mashinani, kutana na mkulima mwenye ulemavu Alex Kiheru ambaye aliachana na kazi ya kuajiriwa aliyoisomea ya IT na kugeukia kilimo, akiamini kwamba jembe halimtupi mkulima.
Initially, people thought that disability is a curse, but I have changed the perception of the community.
Mwanzoni watu walifikiri ulemavu ni laana, lakini nimeweza kubadili mtazamo wa jamii. Baba yangu alikuwa akiniambia nifanye kazi ya kilimo, lakini mimi sikutaka.
My dad used to tell me to do farming, but I was not interested.
Ndiyo maana nikasomea masuala ya IT.
That's why I did IT. So I wanted to do anything to do technology.
Nilitaka kufanya masuala ya teknolojia. Lakini sasa elimu yangu ya IT inanisaidia sana katika kilimo kwa sababu najifunza kupitia mtandao, nauza mazao yangu.
Now, my IT background assists me a lot because I learn online, I market my produce. Technology has come to change what my dad used to do.
Teknolojia imebadilisha alichokuwa akifanya baba yangu na ninaweza kubadili kilimo.
And I can change farming. Whatever I'm doing here, I can sell it online.
Chochote ninachozalisha hapa ninaweza kuuza mtandaoni.
Instead of now taking my vegetables to the market, they are collected from home.
Badala ya kubeba na kupeleka mboga zangu sokoni, watu wanakuja kuchukua nyumbani. Natumia vyema fursa ya kuwa karibu na Nairobi kwa sababu watu wengi wa Nairobi wanalishwa na eneo hili.
I take advantage of being next to Nairobi because most people in Nairobi feed from here.
Biashara ya kilimo pia ni ajira.
Agribusiness is also an employment.
Ukifanya vyema katika biashara ya kilimo, unaweza kupata chochote utakacho.
If you excel very well in agribusiness, you can get as much as you would wish to get.
Shukran sana Alex na kila la heri. Bila shaka penye nia pana njia siku zote. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hii leo hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu kwa jina la Habari za UN, na jina hilo hilo ndilo tunalolitumia katika ukurasa wetu wa Twitter, Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.